Tanzania, karibu Zanzibar, karibu mji mkongwe.
Sasa ame, ukisikia hiyo chake matrekita ndio hii. Si nilikwambia kuwa tukifika hapa matrekita tutawakuta hawa popo chungu nzima hawa. Kuna hiyo na neema hiyo eh? Eh?
Sasa mwanangu, ino fursa niyo mnaitumia.
Ehe, huwa tuitumia. Maana hawa sietu hawasubiri magharibi wakendaza wakichuma kule. Huwa tuwapiga marungu kila tukila.
Kimtende wana wale hawa wataja kuisha.
Ehe.
Nywe hiyo ndio mnoko nacho fursa.
Ehe.
Ndugu yangu au mwanangu, hiyo haijawa fursa. Wano adu bwana bwana msiwaje. Wano nywe mkawalia wachakwisa.
Ah, haweshi hao. Hao si hapa tuvo. Wete wapo. Micheweni wapo.
Kojani wako, Mgezi wako pamoja na Ole Kidike.
Kojani. Ehe.
Nasemaje? Wano wawe ino Pemba nzima wawe waja. Mkawalia wachakwisa. Jawala nani wala kula baharini?
Kasa.
Sasa mjua kama nonkuja hawako.
Akwetu hawako.
Nano sidhani kama kuna sehemu nyingine yote pano duniani wanakofika. Kwa hivyo inonjo fursa ya kuitangaza kiutalii. Mjua serikali inajitahidi kwa upande wake. Yana nywe wananchi, hasa nywe vijana, na chapigwa muliunge mkono lino. Mjikushanye vikundi, muipate hiyo serikali kukeni muongozo, mahagani vazuri ambavyo mnaweza kwenda na wageni mkawaongoa, wakawageni wanakuja. Hivyo serikali ka nini hii kaleta majumba ya utalii, kaleta nini, wakaja wao wageni, na mimi natafuta fursa ya kuwaleta mahaja umo, mkapata pesa vijana. Ya wano musiwalie. Zino njo mkasikia mali asili zisizorejesheka njoja zino.
Basi kila siku mimi namwambia wewe, hawa popo usiwapige hawa, ukija nao hapa kuna kiwala. Wasikia baba leo nakuletea kuchi kwa sababu wamvimba vile vifua. Siku nyingine kuletea sita huyu. Sivyo hivyo.
Haya.
Kuchi mwanika mkafanya nguru.
Ah, kwa moto wawachoma.
Ah, wakesha chomwa tena huli.
Watamu nakwambia kuliko jogoo.
Oh.
Nakwambiaje Mwinyi, usimnange mwana, usiseme watamu wano badu bwana, msiseme watamu wano wadu bwana, tuwatumie kwa utalii.
Kimtende. Kimtende.
Wano wadu bwana popo wano.
Watumie kwa utalii. Kama nilivyokuambia mwanzo, mjikushanye vijana, msomeshane, muione yo sekta ya utalii, au sijui kama wanoka, sijui kama kuna kwa sekta ya utalii au kwa sekta ya mali asili na nini,
Mali asili.
mukae nao wakupeni muongozo, mutumie kwa kutembeza watalii. Watalii Pemba watakuja kwa fursa zilizopo Pemba, watalii Pemba watakuja na zino mtatumia.
Kweli watakuja kweli, kwa sababu mambo mengi sana yashaingizwa huko.
Sawa.
Kama kile kiwanda nilichokuwa afisa jana. Kuna na mambo mengi yako.
Sawa. Kwa hivyo tusogeni nao. Tusogeni nao kwa tuwatizame.
Wageni karibuni, muone Zanzibar, kisiwa cha upendo. Yapendeza. Wageni karibuni, muone Zanzibar, kisiwa cha upendo. Yapendeza. Kisiwa cha upendo. Yapendeza. Wageni karibuni, muone Tanzania, nchi ya amani. Tanzania yapendeza. Wageni karibuni, muone Tanzania, nchi ya amani. Tanzania yapendeza, nchi ya amani. Tanzania yapendeza. Wageni karibuni Tanzania, karibuni Zanzibar, mje mjionee mji mkongwe uliozungukwa na majumba ya kale kama vile Ngome Kongwe, Maruhubi. Pia utakuja kuona wanyama pori katika msitu wetu wa Jozani. Utaona wanyama watembea na warukao. Karibuni Tanzania, karibuni Zanzibar, karibuni sana ndugu wageni. Wageni karibuni, muone Michamvi. Wageni karibuni, muone Bwejuu. Wageni karibuni, muone Napaje. Wageni karibuni, muone Makunduchi. Wageni karibuni, muone Jambiani. Wageni karibuni, muone Nanungwi. Wageni karibuni, muone Kiwengwa. Wageni karibuni, muone Zanzibar, kisiwa cha upendo. Zanzibar yapendeza, kisiwa cha upendo. Zanzibar yapendeza.
Nini?
Naijua hii. Kome huyu unamjua?
Je,